Mkoani Kilimanjaro, huko Marangu Ujenzi, mtoto wa miaka 7 kwa jina la Joseph Nyange amefariki dunia, ikidaiwa baba yake mzazi ndiyo alihusika katika tukio hilo. Joseph Nyange alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la kwanza. Ikisemekana siku ya tukio baba yake alikuwa akimfundisha bila kujali chochote kuhusu uelewa mdogo wa mwanaye. Baba wa Joseph ilisemekana alikuwa akimpiga mwanaye na mkanda sehemu za kichwani na mgongoni, kama ilivyoelezwa na rafiki yake Joseph ambaye alifichwa ili kuficha ushahidi. Rafiki wa Joseph alizungumza machache dhidi ya tukio hilo.
Apigwa kafa, ndo tukakimbilia kwa Bibi Raru, ndo akafa akamwachilia, gari likaja likawapeleka hospitali.
Tofauti na hapo pia, mama mlezi wa mtoto huyo Joseph Nyange aliweza kufunguka juu ya tukio la kifo cha Joseph Nyange, akisema kuwa alimuonya baba wa Joseph Nyange kabla ya tukio hilo.
Mimi ndo mlezi wa huyu mtoto ambaye alikuwa anaitwa Joseph Deo Nyange. Huyu mtoto alitoka shule vizuri, alikuja shuleni, akafika hapa nyumbani, akadai kwamba anajisikia vibaya. Nikamwambia unajisikiaje? Akaniambia naumwa kichwa. Nikamwambia unaumwa kichwa umefanyaje? Akaniambia hapana, mimi tokea kule shuleni nilikuwa naumwa kichwa. Nikamwambia nikupe dawa? Akaniambia hapana. Nikampa maji, akanywa, akavua nguo vizuri, akala vizuri. Akawa anacheza, kuna mwenzake wanachezaga naye hapa nje. Akawa anacheza kama kawaida vizuri. Ikafika jioni jioni hivi babake akawa anamfundisha. Wakawa wamekaa hapo nje anamfundisha kuandika. Ila babake alikuwa amebeba fimbo. Mimi nikamwambia hivi, huyu mtoto ukimfundisha usije ukamfundisha kwa nguvu na unaelewa alivyo. Afu najua kwamba mtoto alikuwa hajaenda shule, kwa hiyo ni vigumu sana kufanya nini? Kuelewa. Babake mimi nikaendelea zangu na nini? Na shughuli zangu. Nikabeba ndoo nikaenda bombani. Nikamwacha babake yuko hapo.
Endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari moto moto za kila siku. Asante.